Siku hizi nachana sana, yani usipime leo zada jana na nguvu za kianaume. Kila leo mi najituma ili jina livume. Waambie wadogo wa jana mi nilesowa nisome, waambie wenzako ya kwamba mi sikoloko, wakileta nyokonyoko watanisikia mchoko. Bya mangu sio byako, usibipigie chabo, mi ndo ule mshimboko aka baba ya bo. Ah, we stop, sikia DJ banga itroki okay kama snitch wa iogope tena kisikia atetemeke, ila pesa ya kiteketeke ni professional hip hop.
Aha.
Wanaogopa, wanaanza kutetemeka. Jongondo mimi na wika siko msego wa kutoka.
Ya wapenzi watazamaji wa SEJE Media TV, mimi ni Morris Nunda Christophe. Kwa siku ya leo tunaenda kumkaribisha msanii ambaye anaitwa Jaro Business kwa media yetu ya SEJE Media TV. Jaro, bikwa?
Ya kwema kabisa, sema wetu.
Ah, si fresh mzee, nakaza.
Mungu anasaidia kabisa, mambo barida yani barafu.
Fresh, journée ilikuwa?
Ilikuwa poa kabisa, Mungu alisaidia. Ya sema wetu.
Ah, si tuko sawa, tunamshukuru Mungu. Jaro, unaona hii plateau yetu?
Oi. Bwana, kwanza nifaa kuingia humu bro, big up.
Ah, nashukuru sana.
Yani hapa ni no comment, big up bro. Tulikuwa na wazee sasa hivi itakuwa vitu vya kawaida kawaida, tunaona vitu viko poa na ndio vitu tunapenda Uvira hivi.
Ah, merci sana.
Ya.
Huyo ni Jaro Business. Jaro, watu mingi wanataka wajue jua nini unajiita Jaro Business.
Ya, najiita Jaro ni jina ambayo nilipewaga yani tokea naweza sema tokea ningali mdogo, ila sio udogo sana. Ya nilikuwa avasi ya kwa musicien na wa kuimba, nilikuwa nafanya dance. Sasa mwiyo dance yangu kuna baadhi ya jamaa ambao tulikuwa fanya dance walikuwa wakiniambia sema, we style zako za kwa sababu za Ja Rule. Ya kuna star wa Amerika ya Ja Rule, Ja Rule, Ja Rule.
Jaro ule msanii wa Amerika ule.
Sasa kukatokea rafiki yangu mmoja hivi, Mungu amlaze mahali pema, ashafariki, ndo aka, wewe ndo Jaro wewe, wewe ndo Jaro wewe, hapa Ja Rule, wewe ndo Jaro.
Ah. Sisi tulikuwa nadhania ile Jaro Business unakuwa na business fulani ndio maana unajiita business.
Ya hiyo sub business yani nilianzia kujaro business, sasa nilijipatia sasa mimi peke, yani niliona mi ni biashara.
Ah. Jua nini?
Ya sio msanii ni biashara.
Ah.
Donc Jaro biashara.
Okay. Sawa sawa. Jaro, mpaka sasa unakuwa na muziki ngapi?
Oi.
Na ya wapi ndio unapenda zaidi?
Ndio kifasta fasta, siwezi zijua zote.
Ah, utuambie kwanza unakuwa na ngapi?
Ndio hapo sasa, kama sezi kadi seti, kani event, siwezi kukumbuka, labda nianze hesabie.
Tuseme 17 ama 20.
Ni maventi ya kuchanga na makolabu inaweza fika.
Ma 20. Na parmi hizo muziki zote ya wapi ndo unapenda zaidi?
Napendaga songa mbele. Life is not easy, maisha ni mzunguko. Songa mbele, songa mbele. Ya ile ngoma naipendaga sababu ni ngoma ambayo kwanza nilikuwa niko concentrate wakati niko naiandika. Ni kipindi ambacho nilipotezaga marehemu mke wangu mwenyewe alifiaga hapo mwenye kutoka naye Burundi.
Ndio.
Sasa wakati nafika Baraka nikajiconcentrate sana, yani ni true story yangu yani ya life, yani nilimbana ndo pari mangoma mi ile na kwa na place ku premier plan.
Okay. Okay.
Ya.
Jaro Business, mkuangalia YouTube yako tuliona kuko muziki kama ya mwisho hivi unaita Kape.
Oi. Ya kape.
Utaweza tupatia historia kidogo kuhusu hiyo muziki?
Hii ngoma
Ilianza tu aye wewe kuita Kape.
ngoma kubwa hiyo. Hiyo ngoma mwenyewe alinipatia hiyo idea ni mke wangu.
Ndio.
Ya mke wangu, sababu hivi niko na mke na mtoto. Mke wangu alinipatia hiyo idea. Kuna wakati yenye tunakuwa tu kwa family mablage ya vile, oh, hiyo ni ya muziki mwe, ni wanamke tu. Oh, nani ekape ukapata katangaika. Nasikia yeye ananiambia yani mimba.
Sasa unakapatia nini? Mimba.
Ya ye alikuwa sema mfalme ya mimba.
Okay.
Akishaniona na ni mfano niko naongea tunafie tu mwaveni hivi kape kangaike. Mi ndo biro hapa.
Ah.
Sasa niko na anazoea zoea hivyo humo ndo nikaweza concevoir kape kangaike hata.
Okay.
Nikaanza andika mashairi pa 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 pa. Mungu akasaidia nikaingia studio nikafanya ngoma na saizi ngoma ilienda kweli.
Inaenda kabisa mashabiki wote.
Ya Mungu alisaidia balipokea fresh.
Sawa sawa, kizazi sana. Jaro Business, utaweza tuambia parmi muziki yako mpaka sasa, ah?
Oye.
Ni mziki gani ambayo uliona ku video inakusumbua, ilikukula gharama sana, gharama mingi sana?
Ado.
Ado.
Ya, nilifanyaga Burundi na director Uston 4K Mamba.
Burundi ule Houston, Katreka Mamba.
Ya, ile ngoma.
Ilikugharimu kama pesa ngapi hivi?
Du kifasta fasta ilikuwa ni masaa $50.
Sa?
Sasa $50 tena zione Marundi tulifanya Burundi.
Burundi.
Yaani kukodi wale washiri kodi ile place yenye tulifanyia juu tulifanyia mu nganda moja fulani kula nani ya Burundi. Na ni nganda ambayo inajulikana, nikisema pia inajulikana. Kuikodi vitu vingi vingi juu tulianzaga video vendeze.
Hiyo ikafika hiyo. Okay.
Ya ilibidi tulale mule.
Okay. Mimi nilikuwa nadhania utasema makatre milioni, 2 milioni, kisi wasanii wa Uvira ima siku kwa sikia video ni mamilioni tu.
Mule ah no, hapana. Mi nakuwaga mtu mwenyewe nakuwa naishi real life. Siwezi nikaongopea sababu ndeza sema hiyo 4 millions na ni vya bongo, afu kuna mtu mwenyewe anapendaga nisaidie, anasikia huyu dogo ashaanza fanya 4 millions yeye peke.
Okay.
Iko yulu huyu mimi sitamweza, kumbe ni vya bongo.
Okay.
Ile ni sasa 50 na ilikuwa ni kuungaunga.
Hapo fresh sana.
Ya
Nataka tuzungumzie chanson zako mbili. Ni Kape na ingine hiyo unaita ulikuwa na
ma kalio. Yapo makalio.
hiyo makalio hizo.
Oye, ya.
Tunataka utuambie na parmi hizo chanson ni machanson zilivibre sana, tuliona watu wanazipenda, lakini hatukujua ngambo yako uliona aje mashabiki zako wa ndani, wale wa ndani.
Ya.
Kwa mtu anawaka shabiki lakini haiko wa ndani, wale mashabiki zako wa ndani unaona walikamata hiyo chanson hii.
Nianze na Kape au ma?
Tuanzie na ma, parce que mando iko mbele ya Kape.
Ah, mando ya nyuma.
Ma ndo inakuya si ndio hivyo?
Kape kisha ma. Sasa ma niliachia ku channel ya director ni.
Ndio.
Kape kwanza watu balipokea sawa.
Ndio.
Sema tu hapa kuse changamoto ya bamwa wanaweza anza piga, huyu dogo hivi anaimba nini? Kama afati container ndani ya muziki.
Makritiki.
Ya. Alimba nini? Kape kangaike ndo nini?
Okay.
Shabiona ila baada ya hapo bakakia elewa, alikuwa anaimba juu, yani kama mtoto mwanamke atulii kwao, we mwanaume we ukishampatia goli, ukishamvimbisha tumbo esbare, atatulia, ataanzisha mindi ile kushindikana itaenda punguka. Ya baada hapo watu bakanyelewa, nikashukuru Mungu kweli ngoma ilipokelewa fresh na mpaka saizi ndo habari ya mjini.
Okay. Habari ya mjini.
Ukisema ngoma zenye zilisumbua hii mwaka, ewane unaweza hata ewane
Ndio. Kape ilicontribue. Na parmi muziki aussi niko nasikia watu wanasema sana sana ni ma.
ma ya hii mando hapa nyuma ma ni ya suna
Na ilikosa sa promotion hivi nijue.
ya ilikosa promotion, ya ilikosa promotion kweli.
Muziki mzuri lakini promotion ilikuwa kidogo. Shida nini?
Shida ni management, unaona mimi peke mimi siwezi jiweza. Ya mimi peke nilipe audio, mimi peke nifai hivi, nifai na promotion hata mimi peke kweli siwezi jiweza.
Ndio.
Promotion kweli ilikosa, ndio maana iko senye ilikwama sehemu fulani hivi, haikwenda saka hapo. Ya ila ni ngoma kubwa na nilishukuru tena pia mashabiki balipokea, niko fanya nikiperform watu wanabanjibia, donc tuwafanya ile ma challenge mimi na shabiki.
Ndio.
Ya nashukuru Mungu sana.
Sawa, kizazi sana. Jaro Business.
Oye.
Mashabiki wako na mashabiki wa Sage Media TV ambao wanatufuatilia ndani na nje ya Uvira na nje ya DRC Congo pia wanataka wajue.
Ya.
Mpaka sasa we unaweza waambia muziki ya Uvira isha contribute nini kwa maisha yako?
Muziki wa Uvira usha contribute nini kwa maisha yangu? Du, aya kesi yaka. Usha contribute nini? Negativement, positivement.
Bien tukisi unajisikia tu, si ni contribution, sema aseme surtout positif ndio tunataka tuzungumzie.
Ya, muziki wa Uvira usha contribute vitu vingi.
Sasa nini?
Ya, kunifungua akili mimi nami nikuwe nafanya vitu vikubwa wenye labda wenzangu iko nafanya, tuseme mabraza wenye biko nafanya.
Sasa kitu gani tunataka ufanulie watu wajue ni kitu gani? Paske kuko watu biko na kuangalia nao biko na mvi wakiona Jaro biko na mvi ya kukua ba musicien. Sasa nao wanataka wajue mwandani.
Ya kupitia muziki wa Uvira nilijifunza vitu vingi, kukua msanii.